Mimi kama kiongozi wa Jerry, ilikuwa wiki 2 zilizopita alikuja ofisini akiniambia, mkuu, tukimaliza swala hili la madarasa, mimi naomba ruhusa niende Afrika Kusini nimpeleke mama matibabu zaidi. Ilikuwa wiki 2 zilizopita nakumbuka. Lakini hata kabla ya hapo, mimi nikiwa ni mkuu wa wilaya mwenzake kipindi hicho nikiwa kule Monduli, mara zote alikuwa naomba ruhusa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumwangalia mama. Lakini pamoja na kwamba alikuwa anauguliwa na mama, bado utendaji wake wa kazi ulikuwa ni uliotukuka. Napata shida sana sasa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi akiwa akili yake nafsi yake imetulia, kwa sababu mama yupo. Leo mama hayupo. Mimi mwenyewe binafsi najua uchungu wa mama, nishafiwa na mama yangu. Sasa sina uhakika itamchukua muda gani kurudi kazini, lakini niseme tu, Jerry pamoja na ndugu zako wote, poleni sana, mwe karibu na Yesu, mtegemee Mungu kama ambavyo mahubiri yamesema hapa na viongozi wetu wa dini na wengine wote wasemaji waliosema hapa. Mungu atawapeni nguvu na maisha yataendelea kama kawaida. Sasa ndugu zangu, tumekuja hapa kumsindikiza mama yetu na yamesemwa mengi. Mimi hapa niseme tu kwa ndugu zangu walio Mungu, kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kwa ujumla, kwamba mchango wenu kwa maendeleo ya nchi hii hususan kwa mkoa wa Arusha kupitia kwa kijana wenu Jerry ni mkubwa sana. Ni tunda lenu Wanalyamungo. Jerry amezaliwa hapa, amesomea hapa na leo anahudumu kule mkoani Arusha. Asingesoma vizuri, asingekuwa na tabia njema, leo sisi viongozi wa Arusha tusingekuja hapa. Na tunataka kusema popote pale inapopandwa mbegu bora, maana yake mavuno bora hupatikana. Na mavuno bora ni Jerry ambaye leo sisi wana Arusha tumekuja hapa. Kwa wazazi wote pamoja na mimi, tusomeshe watoto. Kitachotokea baadaye Mungu anajua. Familia ya Muro sasa wote wamepumzika. Wakati wanamsomesha hawakujua kwamba atafikia hatua hii ambayo leo mikoa yote miwili hii ya Arusha na Kilimanjaro tuko katika simanzi kubwa. Lakini tumepata watu kutoka Dar es Salaam, tumepata watu kutoka maeneo mbalimbali kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye ni zao bora kabisa katika familia hii ya Mzee Muro. Nyie wote ni watoto wangu wote hapa, mimi ni mzee wenu. Kuondokewa na wazazi hawa wawili, unatakiwa nyinyi kuwafanyeni mwe wamoja zaidi. Zamani mlikuwa mkipata tatizo sasa tunaenda kwa mama. Leo mama hayupo. Msiposhikamana huu mji tena utaharibika.
Shikamaneni moyo wa moja kama ambavyo wazazi wenu walivyowalea katika malezi mema, na Mungu atawabariki sana.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.